Habari zenu wapenzi watazamaji na wafuatiliaji wa vipindi safi vya Home Wonders TV. Ni matumaini yangu kwamba ninyi ni wazima wa afya. Nikukaribisha tena kunako chaneli zetu za Home Wonders TV, na leo tuko na habari tamu kweli kweli. Habari kubwa ya leo ni kwamba tumepata bahati Home Wonders TV kutembelea katika kanisa la TAG Kwembe, ambapo tumefika hapa, kuna jambo kubwa kweli kweli, jambo ambalo natumaini ya kwamba hutapaswa ama hutatakiwa kulikosa jambo hili. Ni jambo ambalo ndani yake limejaa utukufu, kuna mambo makubwa yanatendeka kunako kanisa hili. Mimi naomba nisiwe mzungumzaji sana, nikupeleke moja kwa moja kunako kitu chenyewe ambacho tumekuandalia ukasikilize. Kuna mambo makubwa yanatendeka humo ndani. Karibu na ukaweze kutazama.
Kwa mpenzi mtazamaji wa kipindi safi cha Home Wonders TV, na imani ya kwamba toka awali nilikukaribisha mara ya kwanza nikakwambia tumefika katika kanisa la TAG Kwembe ambapo kuna tukio kubwa kweli kweli, na hapa nimepata nafasi ama nimepata kibali cha kuonana na kiongozi mkubwa, japokuwa sijajua ni nani, lakini atakwenda kutuelezea yeye ni nani na katika kanisa hili analisimamia kama nani. Karibu baba. Habari ya kwako?
Ni njema sana.
Kwa majina yako unaitwa nani?
Mimi naitwa Mchungaji Paulo Benjamin Masanja na pia ni mwangalizi wa section ya Kibamba Kusini.
Ndio. Ndio.
Nafurahi kuwaona.
Sawa, tumeona kuna watu wengi sana katika kanisa mahali hapo. Unaweza kuambia watazamaji wa Home Wonders TV kwamba kwenye kanisa lako leo kuna nini?
Kwa kweli leo kulikuwa kuna kitu cha kipekee sana ambacho Mungu ametutendea kitu cha pekee sana.
Ndio.
Tuko na tamasha kubwa la kumsifu Mungu na kumwabudu Bwana, kwa sababu hamu yetu kubwa sana ni kumwabudu Bwana, maana hata tukifika mbinguni kazi yetu ni kumwabudu Bwana na wala si kuhubiri.
Ndio. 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 Ndio.
Ni wakati wetu mzuri wa kufanya mazoezi ya kusifu na kuabudu. Naamini kwamba hata kizazi cha leo ni watu ambao wanapenda kumwabudu Mungu.
Ndio.
Asante sana.
Na tumeona kuna vijana wengi ambao wako hapa, na tunajua kwamba vijana kwa karne hii tulionao ni ngumu sana kuokoka na kuja kumtumainia Mungu. Wewe umewezaje kukusanya vijana wengi namna hii?
Kwa kweli tumetoa mwaliko, tumeandika barua na wengine kwa kuwatumia meseji na wengine kwa kuwapigia simu. Tumefanya kila njia ya kuweza kuwaalika wageni kutoka katika sehemu mbalimbali pande zote.
Na lengo kubwa la kualika kufika katika kanisa lako ilikuwa ni nini?
Lengo letu kuu hasa zaidi, kwa sababu ni muda mrefu hatujafanya tamasha la kusifu na kuabudu. Tulitamani tuwe na muda mzuri wa kumwabudu Mungu pamoja na ndugu zetu ambao wanampenda Mungu.
Ndio, na hili tamasha linakusaidia kwa kiasi gani katika kazi yako ya utumishi?
Kwa kweli tamasha hili niseme kwamba linaleta pia uamsho hasa katika huduma yangu na hasa katika eneo ambalo linalotumika. Linaleta pia linaleta baraka pia hata katika eneo hili ambalo linalotumika. Tunapokutana watu aina mbalimbali, waimbaji mbalimbali, kwaya mbalimbali, pia tunaweza kujifunza kutoka kwao.
Na unawaambia nini sasa kwa ambao hawajapata nafasi ya kufika kanisani kwako na kushiriki pamoja na hawa watu waliokuwepo hapa?
Okay. Mimi kwa kweli napenda watazamaji wangu, napenda kuwakaribisha katika kanisa letu zuri la Tanzania Assemblies of God, TAG Siloam. Tuko hapa ukitoka Mbezi unashuka hapo Luguruni ambayo ni wilaya ya Ubungo. Ukichukua bajaji unakuja ni shilingi 500 tu, utakuwa umefika kanisani kwetu kwa Mchungaji Masanja. Karibu sana mtazamaji wetu. Tunakupenda, tunakuthamini, tunapenda wageni. Karibu sana, tunakualika kanisani kwetu. Karibu.
Asante sana mchungaji, Mungu akubariki na kazi yako nzuri iliyotukuka.
Amina.
Mpenzi mtazamaji, kama ulivyosikia yalikuwa ni mazungumzo ambayo tulikuwa na mahojiano ya live na mchungaji mlezi kabisa wa kanisa la TAG Kwembe, ambapo tumeelezwa mambo mengi. Tunaona jinsi vijana wanapopata wokovu wanaokolewa, lakini kupitia kazi hii nzuri ama makongamano kama haya ya vijana ya kusifu na kuabudu, amezidi kuona mkono wa Mungu ukizidi kutenda maajabu, vijana wengi wanaokolewa na kumtumainia Mungu. Nikushukuru sana mtazamaji wa Home Wonders TV, nikwambia ya kwamba usikae mbali na TV yako. Ingia YouTube, andika Home Wonders TV. Usisahau ku like na kusubscribe kwa ajili ya kupata taarifa nyingi ambazo tunakuletea. Asante sana, baki na sisi.